Bwana Yesu asifiwe. Habari ya Jumapili, mko salama? Basi kabla hatujaendelea na somo letu la leo, tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutupatia nafasi hii ya pekee ya kuketi miguuni pako na kusikia sauti yako kupitia neno lako. Tunaomba Roho yako Mtakatifu atufundishe, tamalaki mahali hapa kwa jina la Yesu, amina. Jana tulizungumza na wanaume na leo tunageukia sisi wenyewe. Leo nazungumza na wanawake wenzangu. Yaani leo najizungumza mimi mwenyewe. Tulijifunza ya kwamba ndoa ni kama magari barabarani, kwamba kila gari linapaswa lipite upande wake, ndipo usalama utakuwepo barabarani na kufuata alama zote za barabarani. Tuliona barabara ya mwanaume inaitwa upendo, upendo, upendo. Na leo tunaangalia barabara ya mwanamke anayopaswa kupita na wajibu wake kwa mumewe na familia yake kwa ujumla. Barabara ya mwanamke ambayo anapaswa kuipita yenyewe inaitwa utii, utii, utii. Wakati mwanaume anapita kwenye barabara yake ya upendo, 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 na mwanamke apite utii, utii, na njiani watapungiana, watasalimiana kwa furaha. Lakini ikitokea kama unaona mwenzako mbele dereva mwendo wake polepole, unaweza ukaomba umpite. Unampita alafu unarudi tu kwako. Kwenye ndoa ipo hiyo pia. Ni wakati gani mtu unaweza kufanya hivyo? Wakati ambapo baba aliye kuhani huoni akizungumzia maombi ibada nyumbani. Mama anaweza kaomba site, unampita, unamuovertake mumeo kwa kuandaa mazingira ya ibada, alafu we mama huendeshi. We unaandaa mazingira mazuri, halafu unamkabidhi vifaa vyake, mume wangu wakati wa ibada. Ina maana umempita na kumwachia mwenyewe nafasi yake. Hata katika maendeleo, kuna wanaume wanachelewa kufikiria habari ya maendeleo. Pesa wanayo, lakini hawazi kujenga, ndio hawazi kununua mashamba. Mama anapaswa amsaidie. Haumsaidii kwa kwenda kununua. Unafanya tu ujanja, unafanya survey vizuri, umeona mahali shamba zuri, unapeleleza na bei yake, unarudi kumwambia, nikwambie sweetie, kuna mahali kuna shamba zuri, halafu bei rahisi. Kwani mimi nina hela? Najua huna, lakini mimi nitapokea vikoba ile milioni 1, si tunaweza tukaanzia alafu baadaye ukalipa. Ndivyo wanawake wenye akili wanavyofanya. Usiende ukanunua, ukifanya hivyo umeharibu kila kitu. Kwa hiyo barabara ya mke anayopaswa kupita inaitwa utii, utii, utii. Biblia inasema utii katika kila jambo katika Bwana. Na mafungu tunasoma Waefeso 5:22, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Wakolosai 3:18, ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Petro wa kwanza 3 na fungu la kwanza anasema vizuri sana, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Unajua hatuliishi neno, ndiyo maana mke unasali huku, mume anasali huko. Hebu iishi imani yako, mume wako aone, mke wako aone. Atakuja pasipo lile neno, atakuja tu mwenyewe, huna sababu ya kumwambia, kwa sababu ataona kitu tofauti kwako. Ukisoma Waefeso 5 na fungu la 33 anasema hivi, ile sehemu ya pili, ya kwanza, ile sehemu ya kwanza ni ya mwanaume. Anasema lakini kila mtu Na mpende mke wake kama nafsi yake mwenyewe. Nataka hii sehemu ya pili. Wala mke asikose kumstahi mumewe. Mke asikose kumstahi mumewe. Ni nini maana ya kustahi? Kumstahi, unaweza ukamjibu, yani uwezo wa kumjibu unao, uwezo wa kumrudishia kitu unao, lakini unastahi. Ngoja niwape mfano mdogo niliozoea kutoa. Tunajifunza kwamba ndani ya mwanaume Mungu ameweka utawala. Yeye ni mtawala. Huko ndani yake kuna utawala. Sasa ule utawala kama Yesu hayupo vizuri, huu utawala huyu baba anaweza akautumia vibaya. Na inaweza ikatokea wageni wamekuja nyumbani. Wamama wengi wanapenda wageni. Mama Urio, nimekuja nyumbani kwenu pamoja na mume wangu, uko so excited, unapenda wale wageni. Mama, umeandaa vyakula vizuri, umekaribisha wageni mezani, unakumbuka ulitengeneza chachandu hujaleta. Unatoka mezani unakimbilia chachandu unaileta. Unapokaa sasa unakumbuka kumbe ulitengeneza na kamlenda kwa ajili ya ugali hujaleta. Unaenda tena jikoni, na baba uvumilivu unamshinda. Hivi wewe unazunguka zunguka nini hapa? Si tuna njaa. Wamama, hilo neno ni zuri mbele ya wageni, ni baya sana. Lakini mama ambaye Yesu anamtawala, samahani mume wangu, yani mimi usahaulifu, samahani, lakini moyo unavuja damu. Wageni wakiondoka, mkienda kule chumbani kwenu mnakokaaga, hawa ndio unamnong'oneza sasa, rafiki yangu, kunisema mbele ya wageni, ningekujibu mume wangu singeaibika. Umemstahi mbele ya wageni. Lakini kuna wamama mdomo wake hauna hata adabu, anasema chochote hata mbele za watu. Shindwa we mama. Utii ni barabara apaswayo mke kuipita katika ndoa. Namba 2, Mwanzo 2:18, mke apaswa kuwa msaidizi katika mambo yote. Ulitengenezwa na Mungu ili usaidie huyo mwanaume, na tuliona usaidizi unaopaswa kusaidia mume wako. Kila mwanamume aliyefanikiwa nyuma yake kuna mwanamke. Na tunaposema nyuma yake kuna mwanamke, usifikiri wewe ndio unaanza, wewe mke wake. Mwanamke mama, ukitengeneza kivulana chako tangu kinazaliwa, ukakitengeneza kuwa mwanaume, atakapooa yule mwanamke mkewe ana kazi ndogo sana. Mwanamke ni wa muhimu sana katika malezi. Na hivyo mwanamke, wewe ni msaidizi, msaidizi katika mambo yote. Hili jengo tuko hapa imara hii vizuri ni kwa sababu ya wale wasaidizi. Ni kweli fundi mkuu alikuwa hapa, lakini kama akiwaambia changanya hivi, wao wanachanganya vibaya. Je, msaidizi, wewe ni msaidizi, mimi ni msaidizi. Nisaidie mume wangu adumu kuwa Mkristo. Nisaidie mume wangu ainuke kiuchumi. Nisaidie mume wangu nimtengenezee uzao bora, uzao bora wenye kumcha Mungu. Nisaidie mume wangu anipende. Mimi ndio nisaidie. Wanawake, saidie mume wako akupende. Mwanaume ana shida ya kupenda, hajui kupenda. Unavyokaa hivi tu uelewe unachofanya. Msaidie akupende, mchochee akupende. Tutaona huko mbele. Namba 3, ni wajibu wa mke kumridhisha mumewe, kama tulivyoona upande ule wa wanaume. Tunasoma Mithali 5 fungu la 15 mpaka la 18. Biblia inawaambia wanaume, unywe maji ya birika lako mwenyewe na maji yenye kububujika katika kisima chako. Anauliza, je, chemchemi yako itawanyike mbali? Anasema la, iwe yako peke yako, isiwe ya wageni. Anasema na maziwa yake mawili ya kutoshe siku zote. Ruhusu mume wako akufurahie mwanamke, mruhusu akufurahie. Ni wajibu wako kumtosha, kumridhisha. Wakorinto wa kwanza 7:3-4 utasoma, mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake. Mke huna amri juu ya mwili, masharti unayomwekea wekea ni shetani anakutumia ili uharibu ndoa yako. Wale watu wazima wenzangu wale, kila ikifika jioni mgongo unamuuma. Mgongo, mgongo, oh, mgongo.
Mchana kutwa kashinda na kazi zake, ikifika jioni mgongo unamuuma. We mama wewe, mgongo unasubiri jioni tu. Namba 4, ni wajibu wa mke kufariji mumewe. Mume anaposononeka, anapougua, biashara inapoharibika, kazi inapoharibika, mfariji mume wako. Huo ndio wajibu wako mzuri. Uko pale kumsaidia huyu baba afarijike. Unajua wanaume wanafahamu, akitoka kazini, akitoka kwenye biashara, akitoka shambani, popote, na ule uchovu wote, akirudi nyumbani, wababa wako hapa watasema, akikutana na mkewe, tena huyo mke amechanua uso na katabasamu, baba uchovu wote unaisha. Hata kama ana sumu ni mfukoni, mwanaume anajikuta kama ana dunia yote ni ya kwake. Wamama hawajui hiyo siri. Kwani usiwe unamtoa uchovu? Hivi shilingi ngapi kutabasamu? Eti nauza shilingi ngapi? Eh? Yaani kumwambia tu, kumwangalia mume wako unatabasamu, ukamwambia karibu nyumbani, karibu. Hiyo nayo ni shida. Unajifanya mjanja we muda wote, mama wa watu umenuna nuna tu. Huko barabarani kuna watu wanacheka hawajachekeshwa, wanatabasamu bila sababu yoyote, hujui. Tulijifunza habari za mke wa Ayubu ambaye alishindwa kuwa mfariji wa mumewe katika Ayubu 2 fungu la 9. Namba 5, ni wajibu wa mke kumfanya mumewe aheshimike kwenye jamii mnayoishi, jamii ya kanisani, jamii ya nyumbani. Wakitafuta mke aliye smart ni wewe mama. Wakitafuta mke anayewahi kanisani kwa wakati ni wewe. Wakitafuta mama mwenye watoto walio na adabu ni wa kwako. Hivi huyu mama mume wake ni nani? Unaheshimisha mumeo. Lakini wakitafuta mwanamke anayevaa nguo za ajabu ajabu za uchi, wewe. Wakitafuta watoto wachafu mtaani, wale ambao wanafuta makamasi hivi mpaka huku, ni wa kwako. Wakitafuta vitoto vinavyokula kwa watu, ni wewe. Wakitafuta mama mkopaji, wewe hapo. Hodi mama Joni, hayupo, nipo mimi, nina shida naye, alikopa kitenge. Yule akitoka naingia mwingine, hodi, alichukua viatu. Yaani we mama ni aibu. Usimwaibishe mumeo, mfanye mumeo aheshimike. Hello. Wakitafuta mke anayesimama simama na waume za watu humo, mama mzima umeshaolewa. Ukishaolewa we mke wa mtu ni mama, behave kama mke wa mtu, vaa kwa adabu. Tunasoma Mithali 31 fungu la 23. Hiyo ni sifa ya mke mwema. Mume wa mke mwema hujulikana malangoni aketipo pamoja na wazee wa nchi. Namba 6, ni wajibu wako mke kuwa mshauri bora wa mumeo. Nilisema habari ya vijana ambao hawajaoa kupata suitable, kupata ubavu wako sahihi, usipate kaubavu kadogo kale ka small size. Ni wale wakina mama kila kitu kama unavyoona wewe baba, kama unavyoona baba. Hey, mshauri mumeo. Tunajifunza habari za mke wa Ahabu ambavyo alishindwa kuwa mshauri wa mumewe. Katika Wafalme wa Kwanza 21 tunakutana na habari za mke wa Ahabu, Yezebeli. Mfalme Ahabu alipenda shamba la Nabothi, konde zuri la mboga. Akamwambia Nabothi, niuzie ni ili niwe napanda mboga. Nabothi akasema, kama Bwana aishivyo, siwezi kukupa urithi wangu. Eti mfalme akaenda akasononeka. Malkia kuja anamuuliza, umesononeka nini? Anaambia, nimependa shamba la Nabothi na hataki kunipa. Akamuuliza, kwani nani anatawala? Si ni wewe? Amka ule ufurahi. Akatafuta watu wasiofaa, Biblia inasema, akamshuhudia uongo Nabothi. Nabothi akapigwa akafa. Akarudi kwa mumewe, haya, inuka ukatamalaki lile shamba, maana aliyekuwa anakuzuia hayupo. Ushauri, uwe mshauri bora, uwe unaomba kwa Mungu, nipe ushauri, kwa sababu wewe ni msaidizi wake. Kwa hiyo lazima umshauri. Mnafanya biashara hiyo miaka 20 haina faida yoyote, na we mama unaangalia tu. Mshauri kwamba sasa baba, unaonaje kama, na umeshapeleleza biashara gani inaweza kuwatoa. Mshauri mume wako vizuri, sawa sawa. Namba 7, ni wajibu wako mke kuwa pambo Pambo la nyumba na chanzo cha furaha ya mumeo na familia kwa ujumla. Yaani wewe ndio chanzo cha furaha ya hapo nyumbani mama. Wewe ni kiungo kati ya watoto na baba yao, kiungo kati ya jamii na hivyo. Wewe ndio chanzo cha furaha pale nyumbani. Tatizo likitokea unalizima kirahisi. Kwazo likitaka kuja unazima kama tulivyojifunza, na wewe unakuwa chanzo cha furaha. Unajua wanaume hawana maneno mengi. Na kwa sababu hawana maneno mengi, kwao ugomvi huwa sio rahisi kama mke hataki. Wale wanaopigwaga wale, tupungiane mikono huko mbali kwenye TV huko. Tupunge mkono wanaopigwa. Unapigwa kwa sababu ya mdomo wewe. Kwa sababu mume ana maneno mawili, umefika 10, afanyeje akunyamazishe? Wanawake mdomo ni hatari. Uwe pambo. Biblia inawaambia wanaume katika Mhubiri 9:9, uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili. Namba 8, ni wajibu wa mke kulinda amani ya ndoa na familia. Ni wajibu wako kulinda amani hapo nyumbani. Unajua kuna mtu hapa ananiambiaje? Sasa kila kitu sisi tu wanawake. Ndiyo, kila kitu ni sisi wanawake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema sisi ni walinzi na wasaidizi, hajawaambia wanaume. Kwa hiyo linda amani ya familia yako. Na tunasoma fungu ambalo tumeshasoma pia, Mithali 15 fungu la kwanza, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Usichochee ghadhabu. Tayari mume wako ameshakasirika. Unajua kwenye mikono yetu, mkono mmoja una petroli, mkono mmoja una maji. Wanawake wengi tunapenda kutumia mkono wenye petroli. Moto unawaka, unachukua petroli unaweka. Tumia ule wenye maji zima. Na Mungu ametuumba vizuri sana wanawake. Tunajua sana maneno matamu. Hivi kweli mwanaume kabisa amekasirika, ukaenda na sura yako ya kike na macho yako ya kike ukamwambia samahani jamani. Hivi kweli wewe mwanaume anaendelea? Lakini ameshakasirika, unamkazia macho kama askari kanzu. Mimi sijafanya hivyo, unajitetea. Usijitetee kwa wakati ule, acha. Hata kama kosa si lako, kubali amani ije. Baadaye amefurahi, mnakaa tu wawili, unampetipeti ndio unamwambia hata baada ya siku mbili. Unajua wewe unanipenda ila kuna mahali sikuelewi. Wapi? Kama juzi unajua kosa halikuwa langu, juzi ilikuwa hivi. Lakini wakati kosa limetokea usijitetee, usielekeze. Unapoelekeza nazidi kupata hasira. Usifanye hivyo. Biblia inasema katika Mithali 15 fungu la pili, ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Namba 9, ni wajibu wako kuwa kiungo au daraja kati ya mume na ndugu zake na kati ya mume na jamii kwa ujumla. Kuna wanawake mafundi kweli kweli. Unajua tumeolewa hivi ukubwani na meno 32, tumekuta wana ndugu zao. Usimuharibie ndugu zake. Mashtaka yale unayopelekaga kwa mumeo ya ndugu zake sio sahihi, unavunja daraja. Nikupe ushauri leo, kule unakopelekaga mashtaka ya ndugu zako akikukosea, peleka na ya mumeo na ndugu wa mumeo huko huko. Ni vibaya. Unapeleka tu mashtaka, mama amefanya hivi, yule amefanya hivi, sio sahihi. Watu wa Mungu, uwe kiungo na daraja, mengine maliza tu mwenyewe. Wifi yako amekukosea, kaa naye, mwambie wifi, samahani, unajua mimi hapa ndio nimefika hapa, sina mahali pa kwenda, yaani mimi ndio wa ukoo huu. Kwa hiyo hivyo unavyofanya wifi si vizuri, tutakosana na sisi ni ndugu. Alafu usimwambie mumeo, huna sababu ya kumwambia. Namba 10, kumlinda mumeo na maovu yote ya dunia. Tunasoma Yeremia 31 na fungu la 22, ile sehemu ya pili anasema, kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Mlinde mume wako na hatari za dunia hii. Sasa ukisoma matoleo mbalimbali, tafsiri mbalimbali za Biblia, hilo neno atamlinda lina tafsiri kama atamzunguka. Yaani mwanamke amzunguke hivi mumewe Kwa wema, amzunguke, amzunguke kwa kila kitu chema. Unamzunguka na mumeo anakaa katikati. Biblia nyingine anasema eti mwanamke atamgeuza kama alikuwa anaenda hivi, eti kwa wema wangu aende hivi. Na ninyi ni mashahidi, kuna wanaume wakiwa vijana walikuwa na tabia mbaya, alipooa amekuwa mtu mwema. Alafu kuna kijana alikuwa na tabia nzuri, alipooa, na ninyi ni mashahidi, kuna vijana kanisani anaingia saa 2 kana kwamba ni mwalimu wa darasa. Anapooa anaanza kuja saa 4, saa 5, siku nyingine haji kabisa. Ni huyu mgeni aliyemleta msaidizi ndo amemtani. Lakini niliposoma ya Kifaransa nilifurahi sana. Ya Kifaransa inasema mke, tena hata asemi mwanamke, anasema mke atampata mumewe. Nyingine tafsiri ya Kifaransa inasema mke atamtafuta mumewe. Naipenda kweli hiyo. Kuna maneno tumezoea hivi Waswahili tunasema we unanitafuta wewe utanipata. Mnakumbuka hilo neno? Maana yake ni kwamba mke amtafute mumewe ampate, amtafute ajue anapenda kula nini, hapendi nini. Yaani umpate mumeo kwamba ni nini hapendi, ni nini anapenda. Ukishafika kama umempata, mtakosana wapi? Hamuwezi. Sasa dakika zangu zinakimbia, naomba nikimbie kwa haraka kwamba mke atamzunguka mumewe. Naomba nifundishe huko kumzunguka. Tumia mambo 6 kuzunguka mumeo. Yako mengi, lakini mimi napenda haya 6 tu. Namba 1, tumia maombi kumzunguka mumeo. Mungu wangu, asante kwa kunipa zawadi ya mume. Ninaomba Mungu wangu mlinde mume wangu, mpe macho aniangalie mimi tu. Ninakuomba Mungu nisaidie niwe mke mwema kwake, anipende mimi tu. Unamzunguka mume wako kwa maombi. Biblia inasema katika Wathesalonike wa kwanza 5:17, ombeni bila kukoma. Shida ya watu wengi wanaomba wakiwa na shida. Hatuombi kwa sababu tuna shida, la. Maombi ni mahusiano ya mtu na baba yake. Hata hivyo, watu hawafanyi mazoezi wakati wa vita. Wakati wa amani kila kitu shwari, ndio ungekazana na maombi. Kwa hiyo Biblia inasema katika Wakolosai 4:2, dumuni sana katika kuomba, mkikesha huku na shukurani. Ninaongea na wale wamama ambao anamlaumu mumewe tu kana kwamba huyu baba hakuna kitu kizuri amewahi kumfanyia maishani. Yaani wewe unamlaumu mumeo tu, sio kweli. Hakuna mtu mbaya kwa 100%, hayupo. Na mimi huwa nasema kama umeshindwa kumshukuru kwa yote, mshukuru basi hata amekupa watoto. Hata hilo nalo hujaliona. Yaani wewe tangu siku ya kwanza uliingia kwenye ndoa, huyu baba ni mbaya? Hapana. Tunasoma Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Vile unavyotaka omba, muombee mumeo. Namba 2, ulinzi namba 2 utakaotumia, utii. Mwanaume anatafsiri kwamba mke wangu ananipenda pale ambapo mke atakuwa mtii, mwenye heshima na adabu. Hiyo ndio tafsiri ya mwanaume ya upendo kwake. Ukiwa unamheshimu, ukiwa una adabu kwake, yeye anasema mke wangu ananipenda bwana, mke wangu ananipenda. Lakini hata ukitenga chakula na magoti mpaka chini na huko huna adabu kwake, hamna kitu hapo. Ni lazima uwe na adabu kwake. Usiwe unaongea ongea naye kama unaongea na watoto wako, kama unaongea na jirani. Sauti ile ile unayoongea nayo watu ndio hiyo unaongea nayo mumeo. Wewe mbona usipoze sauti ya mume? Ngoja niwakumbushe. Mnakumbuka wakati mmeoana mwanzoni au wakati mmeposana, mlipokuwa mnatazamana nini kilikuwa kinatokea? Mnacheka kama wajinga, si ndio? Kwani sasa hivi mmepatwa na nini? Unamwangalia mumeo mwanamke unamkazia macho mpaka mwanaume ndio anaona aibu, anashusha macho. No. Kwani usimtazame mumeo kikike? Mtazame mumeo na jicho la kike. Namba 3, mdomo. Tumia mdomo wako kumlinda mume wako. Wimbo ulio bora 4:11 anasema, bibi harusi, midomo yako yadondoza asali, asali na maziwa vi chini ya ulimi wako. Wow.
Mithali 23:16, naam, viuno vyangu vitafurahi midomo yako inenapo maneno mema, maneno mema. Mithali 31:26, miongoni mwa sifa za mke mwema ni hii inayopatikana hapa. Mke mwema hufunua kinywa chake kwa hekima. Usiongee kila kitu kwa mumeo, vingine vihold, usiseme. Huyo ni mfalme, kumbuka. Kwa hiyo usiongee naye kila kitu, vingine viache. Namba 4, tumia jiko lako kumlinda mumeo. Ukikaa jikoni mwanamke, tulia. Unajua wanaume wa zamani angalau wanaendelea kuonja huo utamu, ila wanaume wa sasa poleni. Wanawake wa sasa hivi kila kitu ni simu. Anapika na huku anafanya nini? Anachat kidogo, kasahau vitunguu vimeungua na hana kingine, ni hicho hicho. Anasema sasa nitafanyaje? Anapika na hicho kilichoungua. Wakati wa kupika ni wakati maalum. Kama ulikuwa hujazoea hiyo, hebu omba. Unapotaka kupika omba. Omba chakula kiwe kitamu, mume wako akija afurahie. Wale wamama watu wazima kama mimi na wale wanaofanya kazi, wale wenye wasaidizi, waume wanafurahi ukipika mwenyewe. Ikishindikana kabisa, siku za sikukuu, siku za weekend, mama kaa ili baba aone tofauti ya chakula cha dada na chakula chako. Hebu fikiria, mmekaa mnakula chakula na mume anasema mama, chakula kitamu, ulivyokosa akili. Elea huyo. Biblia inasema katika Petro, shetani kama simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze, na anaingia kwa kichwa cha mumeo. Hivi wewe mbona mshamba sana wewe? Chakula hiki kinaonekana hivi kitamu hivi, kisichoonekana anapikaje huyu dada? Mara ya kwanza atasema shindwa kwa jina la Yesu. Atasema hivyo mpaka lini? Kaa mezani, baba anachota chakula, chakula machumvi kibao, anaonja akiliki, mke wangu chumvi hizi utatuua. Hey, jamani Lea, chumvi mimi nakwambia. Mume anasema baba Mungu, nimekukosea nini kunipa huyu chizi awe mke wangu hapa nyumbani? Ni chizi kwa sababu ni mke gani nyumba yake anakutana na chakula mezani kama mgeni? Sasa ufanye nini? Umechelewa, ukirudi mke mwema, moja kwa moja unaosha mikono na unafunua alivyopika. Unaonja kimoja kimoja, unakutana na kimoja hakiliki. Unabadilisha haraka sana. Naenda kubadilisha nguo, hebu nibandikie sufuria ya ugali hapo nisonge ka ugali ka baba. Mboga unakuta hailiki, nimenyee nyanya na vitunguu nitengeneze mboga haraka ya baba, mboga ya mayai haraka. Wamama wanaoshika miji yao na akili zao zinakuwa sawa. We mama uwe mbunifu. Jua kushika tumbo la mumeo vizuri. Rebeka amenifundisha kitu katika Mwanzo 27 na fungu la 9. Rebeka aliposikia mume wake Isaka anaongea na Esau kwamba nenda ukawinde uniletee mawindo nikubariki, alimwambia kijana wake Yakobo maneno haya: nenda kundini ukalete wanambuzi wawili, nitengeneze chakula namna ile aipendayo baba yako. Hao ni wanawake wenye akili. Mwanamke mwenye akili atajua chakula namna ile apendayo mumewe, kwa sababu Mhubiri 2:24, Mhubiri 9:7 mpaka 9, mwanadamu chini ya jua hapati jema, kula, kunywa na kumfurahia mke wa ujana wake. Kaa jikoni mama, utulie, tulia, jifunze mapishi mbalimbali. Unapika majakula mafuta kama yote. Sasa hivi magonjwa ni mengi, jua namna ya kuandaa vyakula vya mumeo. Sio kila chakula mwanaume anapaswa kula. Tayari mtu ameshazidi miaka 45 anakula bonge la ubwabwa na maharage yamejaa tele. Baba wa watu ni kitambi tu, na unafikiri ni afya. Jua vyakula vya baba ni vipi. Labda nitagusia siku moja. Jua kupika chakula kitamu, chakula ambacho kitampa afya mume wako. Namba tano, ulinzi utakaoutumia mwanamke. Muonekano mzuri. Onekana vizuri mbele ya macho yake. Shida ya wanaume wote duniani iko kwenye macho. Teka macho yao. Onekana vizuri. Usionekane we kila siku kama mbibi, mbibi haueleweki, we kila siku mbibi. Kuoga unaoga ukienda tu kanisani au kwenye sherehe. Ukienda kwenye party ndio mume wako anasema, Kumbe mke wangu bado mzuri. Maana wamama wengine anashinda tangu asubuhi mpaka jioni haogi. Manywele manywele, nguo hazieleweki. Akiamka asubuhi anaokota chochote anaweka mwilini. Mume wake ni mnene, alafu mwenyewe mwembamba, anachukua t-shirt la mumewe limeandikwa kilimo kwanza, alafu analivaa lile li t-shirt. Alafu hapigi hata jeki, mama wa watu. Hakuna jeki inayopigwa bila jeki. Hebu piga mahesabu, watoto wamenyonya, alafu jeki hujapiga na t-shirt linafika kwa hapa. Na kwa vile huelewi kama unamkera, unajipitisha tu. Hey, wamesema mama Urio anakuja kwetu Kirumba. Mwanaume anaangalia mara moja anasema nini hiki jamani? Mwanaume kabla hajaangalia hapa, macho yao yanagusa hapa. Jiweke vizuri mama. Unajua wanawake wengi hapo ndio tunajikwaa. Mwanamke akishaolewa anasema, atanifanyia nini kwanza hata hivyo Mkristo. Hey, Wakristo. Wewe msaidie, onekana vizuri mama, uwe smart. Na kuna vazi halina hata shilingi moja, halinunuliwi. Wanaume wanalipenda, na wako hapa wataniambia kama nadanganya. Wanaume wanapenda mwanamke anayetabasamu, hujaona. Msumari wa moto unamchoma kuanzia huku mpaka miguuni. Hebu kimwangalia, rudisha vile mwanzoni wakati unaposwa, wakati mmeoana. Hebu jizoeshe vile vile, unamwangalia na unachanua uso. Halo. Angalia hivyo mnavyofanya, unaona mnavyopendeza. Sasa we unabeba matatizo yote kichwani, utayamaliza? We unayamaliza matatizo? Jipe raha, maisha ni mafupi. Biblia inasema hivi katika Mithali 31 fungu la 22, miongoni mwa sifa za mke mwema, anasema mke mwema hujifanyia mazulia ya urembo, alafu mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mke mwema havaivai. Niongee na wale wanaovaa nguo za ajabu za uchi na wanasema mume wangu ndio anavyopenda. Hiyo ni aibu, usiseme hayo maneno, maana umeolewa na mwanaume ambaye dishi lake linayumba. Yaani upepo ukija dishi alikamati. Ni mwanaume gani atafurahi mke wake aoneshe maungo kwa watu? Hayupo. Sasa wewe unaona sifa kusema mimi mume wangu ndo anavyopenda. Anapenda ukae uchi. Yako mavazi ya wasichana, yako mavazi ya wamama, sawa eh? Ajabu ni hii, nguo unazopaswa kumvalia mumeo nyumbani unavaa barabarani. Nguo za kuvaa barabarani ndio unavaa nyumbani. Kwa hiyo mume wako kutwa nzima anaona madera tu. Mume akishinda nyumbani ni madera, unafagia uwanja madera. Huyo aliyeleta madera jamani. Mimi nilikuwa nafikiri yale twende nayo msibani, sijui twende. Wewe ndio hilo mumeo ameshinda nyumbani, baba wa watu. Kwanza hujaoga tangu asubuhi, tangu ulivyoamka hujaoga. Alafu umeona kwamba lete hilo iko kijora mwilini au li t-shirt lako halieleweki. Bonge la maandishi huku nyuma, kilimo kwanza. Kuna mahali wa mama tunajikwaa. Tunawaweka hawa watu wazi bila ulinzi. Baada ya yeye kukupenda, sasa ni wajibu wako umsaidie ili akupende siku zote. Mchochee kwa chakula chako, kwa maneno yako matamu. Unakaa na yeye unamdosa dosa, yaani Mungu akubariki. Mungu akubariki mume wangu, wewe ni baba mwema. Angalia, Mungu amekubariki mpaka tuna nyumba yetu. Wanaume wanapenda pia kusifiwa na kuonesha yale waliofanya kwamba ni ya maana, wanapenda. Na kwa kufanya hivyo mwanaume anafanya zaidi. Lakini kuna wanawake hata mume wake anarudi na mfuko, amembebea mfuko, ameweka dagaa, vitunguu na nyanya, anamuona yule hapokei mpaka baba anaingia. We kama uko hapa unanisikia hapa karibu na kule mbali, ushindwe kwa jina la Yesu. Nenda ukampokee. Unajua kuna maisha tunaishi, tunatengeneza vizazi vyetu hovyo. Binti ambaye hajaona baba yake akipokelewa na mama yake, yeye atampokea mumewe? Haiwezekani. Kuna maisha unaishi, unamfanyia kitchen party binti yako kila siku mpaka atakapoolewa ni mke wa kufaa. Hiyo namba 5. Namba 6 tutajifunza tukipata nafasi. Kule mnakokaa wawili tu, Mahali ambapo unapaswa umuoneshe kwa nini umeitwa Debora, haujaitwa John. Sio mahali pa kucheza na kutoa mashtaka yako. Unasema ngoja nimsubirie sasa. Sisi hapa nani kule kanisani kuna mchango, mimi sijachanga wa mama. Shingapi? 50,000 nitakupa. Lakini pia na sare mimi sina. Nitakupa. Siku unamkumbusha, na wamama imewatokea, siku unamkumbusha na kuruka. Mimi nishawahi kukwambia hivyo, kwa sababu aliyekuwa unaongea naye sio yeye, ni mwingine. Simameni tuombe, watu wa Mungu. Tuombe. Baba yetu mwema, tunakushukuru tena jioni ya leo. Baba, binti yako nimefundisha kwa jinsi ya kibinadamu. Ninaomba uweza wa Roho wako Mtakatifu atufundishe. Asante kwa kutuumba kuwa wanawake. Tusaidie Baba, ili tuwe wake wema kwa waume zetu, tuwe faraja kwa familia zetu. Kwa jina la Yesu, amina.
Haleluya. Akina mama.